Zamani TV, chaguo lako. Ni ziara iliyojumuisha wanahabari sita kutoka katika vyombo vya habari hapa nchini katika eneo la mradi ambazo ni wilaya za Namtumbo na Tunduru mkoani Ruvuma na Liwale mkoani Lindi, maeneo ambayo yanatajwa kuwa korofi kwa migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Na leo ni zamu ya wilaya ya Namtumbo. John Chikomo ni mkurugenzi mtendaji wa JET. Anasema ziara hii itawezesha wanahabari kujionea uhalisia na kuandika habari sahihi, huku akiongeza kuwa mafunzo kwa wanahabari yameongeza kasi, hali na chachu kwa wanahabari kuandika habari zinazohusu migongano ya binadamu na wanyamapori.
Baada ya mafunzo ambayo tuliyafanya kule Bagamoyo kuwafundisha waandishi ili waweze kuandika habari hizi za migongano baina ya binadamu na wanyamapori kwa usahihi, tuliona ni vyema kuwaleta katika maeneo ambao mradi unatekeleza. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya ya Tunduru na Namtumbo pamoja na Liwale. Kwa hiyo kwa sasa tuko katika wilaya ya Namtumbo ambako tunapata nafasi ya kupitia maeneo yale ambayo yameonekana kwamba ni korofi kwa migongano hii baina ya binadamu na wanyamapori, ili kuweza kujifunza na kuona juhudi ambazo zinafanywa na serikali kupitia viongozi wa serikali ambao wako katika wilaya hii ya Namtumbo. Habari hizi zilikuwa labda ni zile ambazo zilikuwa ni zenye hasi, watu wanaripoti habari hasi, tembo 12 wamevamia kijiji, tembo 100 wamevamia sijui mashamba, lakini ukiangalia ukweli sivyo. Baada ya mafunzo, habari ambazo zimeandikwa ni habari ambazo zimeandikwa za usahihi, na nichukue na fursa hii kuwashukuru waandishi hao ambao wamepita kwenye mafunzo kwamba sasa wanaandika habari ambazo zina weledi zaidi, habari ambazo zina data za kutosha, lakini namba ya hizi habari au namba ya hizi story ambazo zinatoka katika magazeti zimeongezeka kutoka chache sana, labda 2 kwa mwezi. Sasa hivi tunavyozungumza, toka tumemaliza mafunzo mwezi wa pili mpaka sasa hivi tuna tayari story ambazo za TV, magazeti pamoja na radio na za online ambazo zinapata mia.
Akizungumza na TOKAZAMANI TV, mmoja kati ya waandishi wa habari walioshiriki ziara hiyo, Juma Mohamed, amesema pamoja na mafunzo hayo JET na GIZ imetatua changamoto kubwa ya ukosefu wa fedha kwa wanahabari kufuatilia matukio hayo.
JET wanatoa fursa za watu kuomba kuandika mawazo ya habari juu ya masuala ya uhifadhi, hasa migongano baina ya tembo, baina ya binadamu na wanyamapori. Wazo likiwa wazo zuri linatekelezeka, JET wanatoa ruzuku, wanakuwezesha mwandishi wa habari, unaenda kule field, unaenda kuandika habari kwa kina.
Pamoja na mafunzo kwa wanahabari, mradi huu umekuwa ukisaidia maofisa wa wanyamapori kudhibiti migongano baina ya binadamu na wanyamapori, na jitihada hizo zikitoa mafanikio makubwa, kama anavyoeleza Isa Ndomondo, mhifadhi wa wanyamapori halmashauri ya wilaya Namtumbo.
Mradi huu umekuja kusaidia mambo mengi sana. Huko nyuma ufukuzaji ulikuwa tu ni kwamba mpaka baada ya kupata taarifa to askari anatoka hapa anaenda kuungana na askari wa vijiji, anafukuza wanyama, baada ya muda fulani anarudi. Lakini wanyama walipokuwa wamezidi kwenye vijiji hivyo ambavyo nimevitaja, mradi huu uliwezesha wahifadhi kutoka halmashauri, lakini pia askari wa vijiji ni VGS kutoka kijiji cha Likuyu na vijiji vingine vinavyopakana na kijiji cha Likuyu, mfano Mchomoro na Nambecha, lakini pia askari kutoka shirika la TANAPA na askari kutoka TAWA kutengeneza timu ambayo ilikuwa imekaa kwenye maeneo ya tukio moja kwa moja. Ni kwamba tukio likitokea timu inatoka pale na kwenda kutatua tatizo, kufukuza wanyama. Hiyo ambayo huko siku za nyuma ilikuwa haipo. GIZ walirahisisha shughuli hii kwanza kwa kusapoti vifaa vya kufukuzia tembo, ikiwa pilipili hiyo, oili na nini kwa kutengeneza fensi, lakini pia iletwa mchanganyiko wa vitu mbalimbali vya kutengeneza harufu kali ambao wanyama hawa huwa hawapendi.
Mradi huu wa kuondoa migongano baina ya binadamu na wanyamapori unatekelezwa na serikali ya Tanzania kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani kupitia GIZ na kutekelezwa na Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira Tanzania JET. Mimi ni Shehane Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Lakini pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii zitakuwa karibu zaidi na wewe kukupa taarifa mbalimbali zinazojitokeza.